Naweza kusema tu kwa sababu tu ya uchezaji wangu na jinsi ninavyopambana na si Yanga tu, mchezo wote ambao naweza kupambana watu wanaweza kunitaja vizuri.
Kitu gani special kuhusu Sopu mpaka jina lako lio linatajwa kwa ukubwa huu?
Mimi nafikiri ni jinsi ambavyo napambana ndani ya uwanja, jinsi ninavyojitoa kuisaidia timu yangu na kusaidia kupata matokeo.
Okay. Haya, tuambie kuelekea mchezo dhidi ya Yanga kesho, ni kitu gani pengine tunategemea kutoka kwako binafsi, lakini as a team in general, since mechi ya mwisho kucheza dhidi ya Yanga kimashindano mlipoteza kwenye uwanja huo?
Ya, tumeshaongea kama wachezaji kwa sababu mechi zilizopita zimepita, kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa nia mchezo wa kesho tuweze kupata matokeo mazuri, na ukiangalia itakuwa ni nzuri kwetu, nzuri zaidi kwa sababu tukianza vizuri itakuwa ni vizuri kwa kwenda kuanza msimu ujao.
Nimepewa ombi utume salamu kwa Diarra.
Mimi namsalimia, tutakutana kesho inshallah.
Vizuri sana, tumefanya session yetu ya mwisho leo hapa na yalikuwa ni mazoezi mepesi tu ya kufungua mwili zaidi, kwa sababu tulikuwa na intensive workout wakati tuko Tunisia. Tulivyorudi wachezaji wetu waliingia kwenye session za saa moja moja kwa kila kipindi ambacho wanafanya mazoezi kwa ajili ya kufungua mwili, kutoa ile fatigue, lakini pia tulipata nafasi ya kucheza mechi mbili za kirafiki. Sasa ili mchezaji arudi kwenye hali yake ya kawaida, unahitaji kutoka kwenye mzigo mzito aliokuwa ameubeba mwanzo, taratibu arudi chini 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 mpaka afikie hatua ya kwamba ana full recovery, na kinachofuata tu ni mechi mbalimbali ambazo zinakuja kucheza zitakuendelea kumweka kwenye utimamu pamoja na session zingine rahisi ambazo anakutana nazo mazoezini. So tumekuja na wachezaji wetu wote. Kila mchezaji unayemuona kwenye kikosi cha Azam Football Club ambaye amekuja hapa Tanga yuko kwenye wakati mzuri wa kucheza mechi muda wowote. Tuna timu mbili ambazo zinaweza kucheza mechi mbili tofauti bila tatizo lolote, and we are ready kuelekea huo mchezo. Tuna imani kwamba sio mechi rahisi hata kidogo kucheza dhidi ya Yanga. Since kwanza wana rekodi nzuri dhidi yetu kwenye mechi pengine tano ambazo zimepita, nne. Wana kikosi ambacho ni kizuri, wana wachezaji ambao ni talented. Kwetu tunaichukua kama changamoto ya kutupa motisha ya kufanya vizuri zaidi kuliko kuwa ni neno ambalo linatutia unyonge kwa ajili ya kuwa chini kwenye mechi inayofuata. So we are very very ready, tuko tayari kwa ajili ya Young Africans.
Mnaingia kwa tahadhari gani kuweza kuhakikisha mnapata matokeo mazuri dhidi ya Yanga Sports Club katika dimba la Mkwakwani, ikiwa mara ya mwisho waliwachapa pale kombe la shirikisho la Azam Sports?
Mi sijali kuhusu binafsi, ukiniuliza, hakuna ambaye anafikiria zaidi kuhusu pengine matokeo ya mwisho yalikuwaje dhidi ya Young Africans uwanja wa Mkwakwani. Kikubwa ni kwamba tumepata muda wa kufanya review kutokana na mchezo ule. Tumeangalia kujua kwamba ni wapi timu ilicheza vibaya ama ilikosa kubadilisha mbinu zetu kuwa ni kicheko kwa mashabiki wetu. As you all seen, tumecheza mechi ambayo tulidominate kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutoka kwenye hiyo mechi, lakini unfortunately tulipoteza kwa goli la set piece ambalo kila mtu anajua kwamba ilikuwaje, tuliona ikawa hivyo. Kwa hiyo from there onwards nafikiri ni kujiboresha tu kutoka kwenye huo mchezo na kuwapa watu mchezo mwingine mzuri kesho. Once again ni mechi ambayo ni mechi ambazo actually niseme hivyo, ni mechi ambazo zinakwenda kuprove timu ambayo inatoa ngao ya jamii ni bora kiasi gani mbele ya wenzake, kwa sababu sio jaribio moja la kwamba utaikuta timu nyingine haijaamka sawa sawa umeumia. Kuna nusu fainali mbili, kuna mshindi wa tatu, kuna fainali yenyewe. Hizi ni mechi ambazo zinaenda kutupa evaluation ya kila mtu ametengeneza timu ya aina gani, since timu zinazokutana kwenye hii hatua ni timu nne ambazo zimefanya vizuri from last season. Again, tunawapongeza TFF kwa hatua hii. Tuna imani sasa wameamua kuchagua kweli mpira wetu uwe mpira.
Tumeshuhudia mazoezi ya binafsi kwa Yannick Bangala, 60% ulizungumza za kucheza, 40 za kutokucheza. Ripoti ya daktari inasemaje? Asilimia ngapi za kucheza mchezo wa kesho ikiwa hajatrain na wenzake?
Kwanza Yannick ni mchezaji ambaye hakuwepo kwenye program ya kwanza ya mwalimu ya pre-season. Kwa hiyo baada tu ya kwamba anakuja Azam Football Club, alitumiwa programu yake maalum na mtu miongoni mwa watu wetu wa mazoezi ambao wako pale Chamazi, akawa anamsimamia kwenye hiyo program yeye binafsi, na tangu amerejea hajapata ile proper pre-season ya team. Kwa hiyo amekuwa akiendelea kujifua mwenyewe pembeni taratibu taratibu. Bad luck ni kwamba alipata injury ndogo, aliteguka wakati tuko mazoezini na ameshafanya recovery ya kutosha, ila mwalimu anaamini kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kumtumia na ndio maana tuko naye Tanga. Inawezekana asicheze huu mchezo wa kesho, lakini akacheza mchezo ambao unafuata, whether ni fainali ama ni mchezo wa mshindi wa tatu, lakini sisi tunamwombea apone mapema ili acheze fainali.
Apone usiku huu.
Apone mapema acheze fainali, na naomba niwape surprise, yani itokee niwape surprise asubuhi kwamba Yannick anaweza kucheza mechi ya Yanga.
Sawa, Arena morali ikoje kwa wachezaji kuzingatia kuna comment ambayo ilitokea kwenye ukurasa wa Faisal Salum kwamba kama tukumbuki hivi, akamwambia utanikumbuka Tanga.
Sasa hiyo Faisal anasema watamkumbuka Tanga, tumwachie hapo. Kitu pekee ninachokumbuka kuhusu Faisal, nimemwona akiwa kwenye kiwango bora sana kwenye mechi zote za pre-season. Kwa hiyo kama amecheza kwa performance ya hali ya juu kiasi cha kuuliziwa na Esperance de Tunis, kiasi cha kuuliziwa na Al Hilal ya Florent Ibenge, maana yake ni mchezaji ambaye ni wa quality ya juu, kwa sababu hizi timu zote mbili ni timu za hadhi ya Champions League, ni hadhi ya timu za Confederation Cup. Who knows msimu unakuwaje? Kama Faisal ameuliziwa na benchi la ufundi la timu za daraja hiyo, maana yake ni mchezaji ambaye amekomaa. Sasa najaribu kuwaza kwa timu zetu loko hapa, Faila Sukhfi, hariri laini, nyama ya ndani ya kuku figo.
Alipolihoji dimba la Mkwakwani alikuwa akicheka sana na Bangala, na jana uliniambia hakucheka toka mnaanza safari.
Kacheka, ulimuona eh? Kutoka tunaanza safari Dar es Salaam mpaka tunafika Tanga, Faisal hakushuka hata kwenye basi. Lakini leo tabasamu lake baada ya kuingia uwanja wa Mkwakwani Tanga linatupa matumaini wote, kwa sababu kwanza haumwi hata kucha. Ni mzima, hana hata upele unaomuasha. Ndio maana ametabasamu, ameona kwamba uwanja ni mzuri, na bahati nzuri wengine tulipata nafasi ya kwenda kuona mechi ya kirafiki ya jana pale ya Singida na Coastal Union wakati wa kufanya majaribio ya taa zile, lakini pia mechi yao imekuwa nzuri. Tuna imani kwamba kwa uwanja ulivyo, kwa preps ambazo tumefanya, kwa wachezaji wetu walivyobarikiwa talents na vile ambavyo tumewakusanya tukisajili maeneo muhimu, ipo kitu ambacho tunaweza kwenda kukifanya kwenye mchezo wa kesho.
Kwa wachezaji sasa, ni kitu gani ambacho wanakizungumza labda kuhitaji ule mchezo ama kutokana na umuhimu mkubwa wa huo mchezo?
Well, wachezaji wetu sisi hamna kitu kwanza kinawaumiza kama maneno ya social media kwamba pengine tunatangulia kuja kuwasafishia watu njia. Ndio neno ambalo linawaumiza zaidi wachezaji wetu, lakini kikubwa ambacho wanakijali kutoka hapo, kwa sababu tunazungumza nao, by the way, Babu Zaka, kocha na baadhi ya watu wa fiziki wamekuwa wakizungumza na wachezaji sana kwamba chochote ambacho kinazungumzwa na mashabiki sio kitu ambacho kinapaswa kuwa kwenye kichwa chako. Wamejaribu kuwatengeneza kisaikolojia, lakini muhimu pia ni furaha ambayo wanapaswa kuipata mashabiki wenu. Sasa furaha haiwezi kuja kwa kufungwa. Furaha ni lazima itengenezwe na mchezo mzuri ambao utaonyeshwa na timu uwanjani, lakini pia kamba. Yani hebu waza tu, umecheza na Yanga Afrika umewapa tatu, wamechukua tatu za last ball, tatu. Pa, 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 tatu, afu limepigwa pira kubwa, wameshika bomba kama ilivyokuwa kwenye finali. Ndio kitu ambacho mashabiki wetu wanakitazamia zaidi. So we are ready for that. Tumewatengeneza wachezaji wetu kisaikolojia kuhusu